Turejelee pale kwa serikali inavyofanya kazi yake na maswala ya uchumi. Kama kuna kitu ambacho mwananchi kwa sasa kinamtatiza, unasikia ni gharama ya maisha. Na alivyokuwa anazungumza naibu rais siku ya Jumapili na vyombo vya habari, alisema ndio uchumi umedorora, lakini mara si moja alishinda amelaumu utawala uliopita. Ninyi kama maseneta ndio pia mna jukumu la kuunda sheria labda ambazo zinaweza kusaidia kurekebisha mambo. Nadhani kwa tathmini yako, kipi ambacho kinafaa kufanyika ili uchumi ukaweze kuboreshwa kwa sasa, kando na kuzidi tu labda kidogo kulaumu utawala uliopita?
Asante sana Dorothy kwa sababu ya swala hilo. Kwa sasa hivi ninaona kwamba mambo mengi yanafanyika na yanaendelea kufanyika katika hali ile ya kujaribu kusaidia Wakenya na serikali kupitia katika wizara tofauti tofauti. Kuna mambo mabadiliko mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Ukiangalia katika wizara ya agriculture tumeona mabadiliko mengi. Ya kwanza tuliona kwamba kuna mipango ambayo tuliwaambia wakulima wale ambao wako na chakula kama kwa mfano mahindi waweze kuuza kwa muda mfupi, kwa muda ambao umepewa na serikali, ili tuweze kuagiza chakula kutoka nje, ili tuweze kuleta chakula kwa wingi katika nchi ya Kenya, ndio watu wasiingie katika shida ya kuwa na njaa. Mambo ya fertilizer ni jambo ambaye ni kitu kubwa sana. Badala ya kuendelea kupeana subsidies katika agriculture sector, ni vizuri kuwa kwamba tunaendelea kuweka mipango ya kupatiana jambo vitu ambaye inaweza reduce cost ya ile production ya chakula. Sasa hivi tunajaribu kuangalia mambo ambayo inahusiana na equipments. Ukiangalia sasa hivi kuna reduction katika ile mambo wale watu ambao wananunua bidhaa ambayo ina kama tractors and all that. Serikali inaweza kuangalia mambo kama hiyo, kureduce ile maneno ya cost ya production ya chakula. Kuja katika mambo ambayo inahusiana na biashara. Katika hali ile ya biashara ndio unapata kwamba Hustler Fund inakuja kusaidia Wakenya ili watu wapate pesa ya kufanya kazi. Kwa mfano, kwanza ile hali ya wale watu ambao wamewekwa katika CRB. Serikali imeweza kuangalia wale watu ambao wanafanya biashara na kunegotiate na Safaricom na kunegotiate na institutions zingine. Ndio kulaumu serikali iliyopita ni lazima, una expect haje usilaumu watu ambao wamekumaliza kabisa miaka hiyo hiyo yote. Lazima kidogo tu pige kelele, maana wao ndio wametupatia, wametuweka katika ile shida na bado wanaendelea kujaribu kutuvuta katika ile shida tena.
Piga kelele inabadilisha chochote?